Kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Nitaketi na yeye huko milele, nisifu Mwokozi wangu. Nina raha moyoni majira yote, kwa Yesu mwanawe Mungu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asanti kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa hii sadaka imetolewa na kuomba upate kuibariki kwa ajili ya kazi yako. Na nimeomba haya kwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Asante sana, tunaweza kuketi. Ni wakati wa kwaya. Mzee Daudi amenikumbusha ya kwamba sisi ni matope. Hata ukijaribu kuuliza, unapoenda kwa bafu na umeoga na umeenda na towel mpya mzuri, ukijipanguza bado ni chafu na umeoga. Sasa hiyo uchafu inatoka wapi? Sisi kweli ni matope. Tutafakari ya hayo ya babu, sisi kwamba ni matope. Nafasi ni kubwa hapa, tutumie nafasi hii, iliwekwa kwa sababu yetu.
Rafiki kwa Yesu uokolewe. Yeye alimaliza yote msalabani. Karibu rafiki kwa Yesu uokolewe. Yeye alimaliza yote msalabani. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wake. Sasa dunia ni ujihadhari, usikubali kuzifuata, mfuate Yesu.
Iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wako. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalume wako.
Thank you, choir. Tuwapigie makofi. Njia iko tayari, upokee Yesu uweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuna wana youth Sunday school mmefunguliwa, ni wakati wa neno. Nataka tusimame tuombe kwa ajili ya neno ili tukaweze kushiriki kwa neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako, tunaliabudu, tunasema unastahili sifa. Mungu wa Israeli, kama si wewe hatungekuwa mahali hapa wakati kama huu, lakini tuko na jambo jinsi vile umetembea pamoja nasi wakati tulipoanza, mfalme wa Israeli. Kila jambo tumeona limetendeka kwa ukuu wako na mapenzi yako, mfalme.
Amina.
Mungu, ninajua wakati kama huu ni wakati tunataka kusikia kutoka kwako. Tunaomba Mungu wa Israeli ukatupe kibali, Mungu wa rehema, na ukatupe maarifa mfalme kupitia kwa neno lako.
Amen.
Wakati mtumishi ataenda kusimama na mpaka mfuta kutoka kwako Mungu wa Israeli.
Asante Yesu.
Mungu acha akashushwe, acha ukainuliwe katika maisha yake Mungu wa Israeli. Hakika ninajua kwamba kuna jambo la kusema, hakika amekuona mfalme. Mungu, ninajua kwamba wale wanatembea kwa neno lako hawajawahi mfalme.
Asante.
Hakika wanaona ukuongoza siku baada ya nyingine, Mungu wa Israeli. Mungu, nakataa kila mipango yote mwovu shetani upango wakati wa neno. Najua huleta mawazo kwa ajili ya watu wako, anawatoa katika neno lako Mungu wa Israeli. Mungu, natangaza damu ya Yesu Kristo ikawe juu ya kila mmoja mfalme. Utupe mawazo mfalme wa Israeli kufikiria jinsi ulivyo mkuu, ukamtoa mwana wako awapekee akufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu, wakati neno laendelea mfalme, tunaomba Mungu wa Israeli kila jambo likatendeke kwa ukuu wako.
Asante Yesu.
Hakika tukiona tamati mfalme wa Israeli, sifa shukrani za kurudia, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Karibu Pastor.
Asante Deacon. Asante Deacon Dennis. Bwana akubariki sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa ongea na sauti kuliko hivyo, maana tuko karibu kumaliza mwaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wake ni wa kwanza na kuendelea. Nashukuru Mungu na uongozi wa kanisa hili na washiriki wote kwa ujumla kwa sababu ya kumpenda Mungu. Na hata wiki iliyopita sikuweza kuwa pamoja nanyi. Nilikuwa nimeenda kuhudumu katika kanisa letu la Greystone Bible Baptist Church. Kwa muda mwingi hawajaweza kuwa na nafasi ya kujua mahali mchungaji wao anakaa. Wakati walipanga hayo maneno, mchungaji akaniomba ya kwamba, mchungaji, ningependa ukuje siku hiyo tuhubirie. Kwa hivyo waliweza kutoka sehemu zao mahali wanaabudia kule Greystone, wakakuja katika town yetu ya Thika. Mchungaji alikuwa amejiandaa vizuri, alikuwa na hall kubwa, tukaweza kuhutubu pale. Nikitoka hapa mliweza kunipea salamu, na nilipofika pale niliwapea salamu, wakaniambia nao vile vile nikifika hapa nipeane salamu zao, mlizipokea. Amen. Bwana abariki sana. Ni kanisa ambalo limesaliwa na kanisa hili, ni kanisa changa, ni kanisa ambalo tumelilea katika hali ya kuweza kuwasaidia vile Bwana anatuwezesha. Na hata mnakumbuka ya kwamba sio muda mrefu uliopita tuliweza kuordain pastor hapa, Reverend David Musa, na vile vile tuliweza kuorganize hilo kanisa. Ni kanisa linajisimamia, na kwa hivyo ni kanisa ambalo tunajivunia. Baadhi ya yale makanisa tunahesabu ya kwamba hili kanisa limezaa makanisa, hilo ni baadhi ya yale makanisa. Kwa hivyo Nashukuru kwa sababu uongozi wa kanisa hili na nyinyi mliendelea na huduma na kumpenda Mungu. Na washukuru Mungu kwa sababu ya hiyo roho mlio nayo ya kumpenda Mungu. Siku ya leo nataka tusome kutoka kitabu cha Methali mlango wa 3, mlango wa 3 na mstari wa kwanza na kuendelea. Nataka nizungumze kuhusu tembea na Mungu. Walk with the Lord. Mara kwa mara wasomi wanaposema kitu yoyote inaposemekana the, the inamaanisha only. When we talk of the area chief, ni kumaanisha hakuna chief mwingine, ni yeye peke yake. We talk of the president, the, hiyo inamaanisha ni yeye peke yake. Nami leo nataka nizungumze ya kwamba walk with the Lord, tembea na Bwana. Hakuna mabwana wengine. I'm referring to one God, with the Lord. Bwana Mungu ambaye aishie juu mbinguni. Tusome na Bwana atubariki sana. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uishike amri yangu. Maana sitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Sifunge shingoni mwako, siandike juu ya kipao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa mwisho, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana asifiwe. Unajua hii ni wakati watu watazungumza sana kuhusu kutembea. Hii ni wakati watu watatoka hapa na kuenda pale. Hii ni wakati tayari watu wamesafirisha watoto, hiyo ni kutembea. Hii ni wakati tutapokea wageni na hii ni wakati tutapokelewa kama wageni. Hii ni wakati kutakuwa na kutembea sana. Na nilipokuwa nikitafakari neno la Mungu nikaona ya kwamba Methali iliweza kuandikwa kwa mwana aliyeandikiwa na kupewa maneno ya hekima na maneno ya busara, ni jinsi gani angetembea na aweze kufaulu na aweze kupata kibali mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Maana katika maisha haya mpango wa Mungu ni ya kwamba wewe ambaye ni mtoto wake, wewe ambaye ni yule unaitanishwa na yeye, unastahili kutembea pamoja naye katika shughuli zako, katika maneno yale unafanya. Mungu anastahili kuwa pamoja na wewe, na kwanza akutangulie umfuate, maana ukijiongoza peke yako, maana ukimwacha utaweza kuanguka na maneno yataweza enda vibaya. Ni wakati wapokelewa kama wageni. Mahali tutakapopokelewa kama wageni, tutaweza kuheshimisha jina la Mungu wetu namna gani? Hii ni wakati wale watu ambao wanafanya upande wa transport, ni wakati wanasema biashara sio mbaya, kwa sababu kuna watu kusafiri sana. Na katika safari yetu ya kiroho, wapendwa, tuko safarini, mwendo bado tunaendelea. Tunashukuru Mungu mahali ametufikisha katika mwaka huu wa 2023 na mahali tunaenda. Hatuwezi fanya chochote, hatuwezi enenda bila Mungu. Kwa hivyo ndiposa ninakuhimiza ya kwamba tutembee na Bwana wetu Mungu aishie juu mbinguni. Bwana asifiwe. Tusimwaibishe, tusiweze kumwaibisha katika mahali tutaenda kupokelewa na katika wale watu watasafiri. Unajua kuna hiyo, kuna it is vice versa. Tutasafiri na kuna watu watasafiri kukuja kwetu. Tusifanye aibu.
Nimesema kuna aibu, nasemanga ya kwamba kuna aibu ndogo ndogo watu wanaletanga. Mgeni ametembea kwako, ako ndani ya nyumba, na kwa sababu ya utamaduni wa hapa mjini, unafika kwa mlango ya mtu unatoa viatu, na mgeni pale anakunywa chai, na wewe ulimwekea chai, unafikiria anaendelea kunywa chai, anatoka nje, anapata anajipima viatu yake. Kumwaibisha Mungu, kuchaibisha. Hebu fikiria hiyo picha ikuje vizuri. Nimekuja kwako, umeangalia kiatu hii, unaona ni nzuri, ehe. Uniulizi mahali nimenunua na bei yake ni gani. Ile kitu nafanya wewe ni kusema ni kama hii ni ile size yangu. Unajipima. Na nikitoka nje na bado najipima, na ndio nataka nifae. Na hivyo ndivyo watu wengi watoto wa Mungu tumefanya katika kusafiri kwetu, katika kutembea kwetu, na katika kukua katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mara kwa mara tumemwaibisha Mungu, lakini leo nimekuja kukuhimiza ya kwamba tunastahili tutembee na Mungu. We must walk with God. Pamba tu pamba, tusimwache, tuweze kuenenda pamoja naye ili Mungu wetu na Baba wetu aweze kufurahishwa na maisha yetu, tuweze kuwa kivutio cha wengi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Utaniuliza, mchungaji, ni jinsi gani nitatembea na Mungu? Mimi sijawahi kumuona Mungu. Na ni jinsi gani utaniambia nitembee naye? Ungeniambia pengine nitembee na mume wangu na mke wangu na watoto wangu. Umeniambia nitembee na my age mate. Ungeniambia nitembee na mchungaji wangu. Umeniambia nitembee na jirani. Hapana. Ninakuelekeza ni jinsi gani utatembea na Mungu, na katika hizo shughuli utaalika Mungu. Mungu akubali kualikwa, hata Mungu atakapofika pale akubali kukaa na aseme tutatembea pamoja. Jambo la kwanza ni jinsi gani mtoto wa Mungu utaweza tembea pamoja na Mungu. Jambo la kwanza ni kuweza kuenenda katika njia za Mungu. Njia mtu utaweza tembea na Mungu ni kuenenda katika njia zake. Utajuaje njia zake? Amekuamuru. Na ndio tunasema amri za Mungu katika Biblia. Ninaposoma neno la Mungu mara kwa mara, ninaona Mungu ameniamuru maneno mengi sana. Ili niweze kutembea pamoja naye, lazima nienende kulingana na njia zake. Ni yapi yale Mungu anatarajia kutoka kwangu? Ni yapi yale Mungu anataka niweze kufanya katika mkesha huu wa sikukuu, katika mkesha huu wa Krismasi? Tunapokaribia mwisho wa mwaka, ni wakati watu wametembea, wameamwacha Mungu, wameasi maagizo wamepewa na walimu wao wa dini, wamesahau vile wamefundishwa na Biblia, wameacha vile wameweza kuelekezwa na wazazi wao, vile wameweza kuelekezwa na walimu wao, wamesema hayo yamewekwa, hayo tuyaweke kando. Wamefuata watu, wameenda vile njia za watu, na maisha yao yameweza kuharibika. Lakini wewe mtoto wa Mungu ambaye unastahili kumfurahisha Mungu, unastahili kuenenda vile anataka, ili uweze kutembea pamoja na yeye, lazima uenende katika njia zake. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema, hawezi kutupea mzigo ambao hatuwezi beba. Na kwa hivyo zile njia Mungu amekuamuru uweze kuenenda, anajua unaweza. Haijalishi miaka yako, haijalishi kisomo yako, haijalishi utajiri wako, haijalishi afya yako, Mungu anakupea ile mzigo unaweza. Na katika njia zake ametuagiza njia moja, njia mbili, njia tatu vile tutaenda. Na kwa hivyo katika nyakati hii wa mkesha wa sikukuu wa Krismasi, mwisho wa mwaka, ni wakati watu wanaenenda kulingana na mapenzi yao. Wengine wanachukua ugonjwa, wengine wanagongwa na gari, wengine wanapata majeraha ambayo hawawezi sahau. Lakini yule ambaye ataenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, yule ambaye ataenenda kulingana na njia za Mungu, Mungu atakuwa pamoja naye. Mungu ndiye atakuwa kinga yake, Mungu ndiye atakuwa dereva yake, Mungu ndiye atakuwa anamuongoza. Wapendwa, kuna haja tunapoalikwa, tunapoalikana, tunapokuwa katika safari hii na Katika maisha haya kuna mtu mmoja ambaye hatustahili kumwacha nyuma, ambaye ni Mungu wetu. Ni wakati wa kusema Mungu tunakupenda, Mungu tutatembea pamoja na wewe na katika njia zako tutaenda. Kitabu cha Deuteronomy chapter 30 verse 16. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 30 na mstari wa 16. Wana wa Israeli wakiwa katika safarini, na kwa sababu Mungu alikuwa anawapenda, alifika mahali anawaambia, sikiza, ninajua katika safari yenu tulikuwa pamoja, na mahali tumefika tuko pamoja, na mahali tutaenda tuko pamoja, lakini kuna maneno yastahili kuyaacha ili mimi niweze kutembea pamoja nanyi. Nasi kuna maneno ambayo tustahili kuyaacha, ambayo ni amri za Mungu, ambayo ni sheria za Mungu, ili Mungu aweze kutembea pamoja nasi. Na tusome. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana asifiwe. Mungu wetu ambaye anatupenda, amri zake zile ametupea ni faida kwetu. Mpendo, unapotembea pamoja na Mungu, unaposhika njia zake, unapomsikiza Mungu wangu na Baba wangu, unataka nifanye nini? Unapotafakari neno lake na kuelekeza vile anataka, ni faida tupu kwako. Ni faida tupu kwako. Lakini mara kwa mara watu, we have behaved as if walking with God it will benefit others. Yaani watu wamefika mahali wanasema unajua kutii Mungu, unajua kupenda Mungu, unajua kushika amri zake na kuenenda katika njia zake ni kufurahisha watu wengine. Hata kuna watu wanafikiria kukuja kanisani ni faida ya wengine. Ni kama vile watoto wanaambiwa enda soma, anafikiria ni mzazi anasomea. Ni kama vile mkulima anaambiwa enda shamba lima, anafikiria ni serikali anaenda kulimia. Ni kama vile serikali inasema enda panda miti, unafikiria ni serikali unapandia miti. Ni vile unapanda katika matatu unaambiwa funga mshipi, unafikiria ni mwenye matatu unafungia mshipi ama makanga ama driver. Na hivyo ndivyo watu wamekaa, na hivyo ndivyo watu wamefanya katika maisha haya. It is profitable for you to walk with the Lord. Bwana asifiwe. Ni faida kwako mpendwa katika maisha haya na katika nyakati hizi tunaposherehekea kufufuka, tunaposherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kutembea pamoja na Mungu ni faida kwako, ni furaha kwako, ni wewe unajitengenezea maisha yako kuwa mazuri, ni wewe unafanya mapito yako kuwa mazuri, ni wewe ambaye unafaidika, ni wewe ambaye unafurahisha Mungu. Mungu ananyunyizia baraka zake kwako, Mungu anakuangalia na macho ya huruma, Mungu anakuongezea siku nyingi, Mungu anakupea uzima wa afya. Ni kwa sababu umeamua kutembea na yeye na kushika njia zake. Tuende katika kitabu ya Methali mlango wa 3 na mstari wa 2. Nitasoma mstari wa kwanza na ya pili ili tuweze kushikanisha. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uishike amri yangu, maana sitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana asifiwe. Yaani kutembea pamoja na Mungu ni faida kwako. Utaweza kuongezewa siku nyingi. Ni sawa kukuwa na mlango wa chuma, ni sawa kukuwa na umbwa kali, ni sawa kuweka hizo security zote tunaweka ili tuweze kuishi siku nyingi. Unajua tunatafuta security ili tusiweze kuumizwa tukufe siku hiyo, ili tuweze kuishi siku mingi. Lakini unaposoma neno la Mungu linasema wazi ya kwamba unapotembea katika njia za Bwana, unaposhika sheria zake, Umuhimu wake ni faida kwako, ya kwamba wewe yule ambaye umesema mimi nitatembea na Bwana kwa kusikumbatia njia zake, amri zake, kuna faida nyingi zinakufuata. Si utaongezewa wingi wa siku, miaka ya uzima na amani. Na hizi ndio vitu watu wametafuta sana. Watu wametafuta ni jinsi gani wataishi siku nyingi hapa duniani. Watu wametafuta ni jinsi gani watakuwa na miaka mingi ya uzima. Yaani mtu anataka agonge miaka 100 na wamesema Biblia imesema ni 70, juu ya 70 ni bakishishi. Yaani mtu anataka agonge miaka 300. Hata kama ataambiwa akule reli ili aishi siku mingi atakula. Hapo kienda watu watakwambia unataka uishi siku mingi, enda punguza hizi vyakula. Watu wanafanyanga. Lengo lao kubwa ni kutaka waishi siku nyingi. Lakini Biblia inasema ya kwamba ili uweze kuishi siku nyingi ni kutembea pamoja na Bwana. Hii ni njia gani nitaweza tembea pamoja na Bwana? Ni kushishika amri zake. Kwa hivyo kutembea na Bwana ni faida kwako. Yule ambaye umesema leo hii, dunia kwa heri na njia zenu na ujanja wenu na ukorofi wenu na dhiaka zenu, mimi nitaenenda kulingana na njia za Bwana, kulingana na mapenzi ya Bwana. Mungu anasema ya kwamba katika kufanya hivyo anakuongezea siku nyingi, miaka mingi, amani ile watu wamekosa sana. Watu wamekosa amani kazini, watu wamekosa amani manyumbani, watu wamekosa amani hata katika biashara. Nchi na nchi zimekosanisha amani. Ili amani ipatikane ni kusema Mungu, tutatembea pamoja na wewe, tutafuata njia zako, tutaenenda pamoja na wewe, amani inatiririka. Tumeombea amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunapoenda uchaguzi tunalia hata usiku na mchana, tunaombea nchi yetu ya Kenya ili endelee kukua na amani. Lakini ili hiyo amani tunataka iweze kuonekana zaidi, ni sisi Wakristo wale ambao tumejua siri kusema lazima tuweze kutembea na kuenenda vile Bwana anataka. Bwana asifiwe. Jambo la pili, abide in truth and mercy. Rehema na kweli siweze kukaa pamoja na wewe. Rehema na kweli. Rehema na kweli. Unajua kama kuna kisasi kibaya ni kisasi hiki. Allow me to say that. Kama kuna kisasi kibaya ni kisasi hiki. Jinsi vile maneno yanafanyika. Maneno hayakuwa yanafanyika hivyo katika miaka iliyopita. Ukiangalia watu waliolelewa katika miaka 70, miaka 60, miaka 50 iliyopita wakiwa watoto wadogo. Unapowauliza maneno kama haya yalikuwa yanashughulikiwa namna gani? Ni maneno yalikuwa yanashughulikiwa na heshima. Yaani mtu alikuwa na huruma na mtu mwingine. Mtu alikuwa na jali na mtu mwingine. Lakini katika nyakati hizi na tena kwa wale watu ambao watembei na Mungu, kuwa mtu sio shida. Kuachanisha ndugu yako na mtu ambao wa chama yako hapo na useme usinipigie simu sio shida. Jana mwendo wa saa 12 nilipokea simu nikaambiwa kuna jambo limetendeka na ni mtu unajua. Unajua Mungu anakupitiza kwa maneno mengine ili yakuwe funzo kwako. Mara kwa mara naambia watu, unapoona jambo zuri likitendeka ukiwa karibu, usifurahie tu na useme nimeweza kuwa mzuri. Jua ya kwamba kuna kitu Mungu anakufundisha pale. Na jambo mbaya linapotendeka, ujue ya kwamba kuna sababu Mungu amekuruhusu kuwa hapo karibu. Uniruhusu nirudi nyuma kidogo ili nikueleze, ili nikusaidie kuelewa na nikupee huyo mfano ili uweze kuelewa ya kwamba yule mtu ambaye anatembea na Mungu ni yule mtu ambaye amefunga rehema na kweli katika maishani mwake. Yaani huyu ni mtu amina yake ni amina yake, yes yake ni yes yake, raha yake ni raha yake. Yaani akikwambia hapana ni hapana. Akikwambia nilienda, ameenda. Akikwambia nitafanya, nitafanya. Huyu ndiye mtu wa ukweli, huyu ndiye mtu anatembea. Biblia inasema kwamba yule mtu wa uongo ni mtu yule ambaye Baba yake ni shetani. Jambo la pili, hii huruma tunazungumzia ama rehema, hii ni Mungu anapeananga. Niliitwa na jirani nikaambiwa mzee fulani ni mgonjwa. Nilipoitwa na hii jirani nikaambiwa mzee ni mgonjwa, nilipata nafasi ya kuweza kwenda pale, nikaona huyo mzee, nikasaidia huyo mzee, nikamtuma akaenda hospitali. Nikamwambia sasa ile kitu kiko, kama amekushinda kutoka kwa nyumba wacha nikuje basi. Nilipoenda pale niliongea na huyo mzee, mzee akakubali akatoka akaenda hospitali. Mzee alipotoka akaenda hospitali, hakuweza kulazwa, alitibiwa na wakarudi nyumbani. Katika hizo harakati, huyu mzee kuna mtu alimuona. Na akasema huyu mzee namjua mahali anaishi, lakini hawakuweza kuongea nao, alimfuata. Akasema wacha niende nione huyo mzee vile anaendelea. So alipofika hapo na mimi sikukua. Huyo mzee nilikuwa shughuli zangu. Huyu mtu akasema huyu mtu anajua kwao, lakini sisi hatukuwa tunajua kwao. Kwa sababu ni mzee, mara kwa mara ukimuuliza kwao ni wapi, anasema mimi ni mtu wa serikali. Yule mtu akatusaidia kuweza kuwa in touch na watu wa kwao. Nataka niwaelezee ya kwamba yule mtu ambaye anatembea na Mungu ni mtu yule ambaye rehema na ukweli ameweza kujifunga maishani mwake ama shingoni mwake. Yaani ni yule mtu ambaye truth and mercy ameweza kuabide nayo, yani ameweza kushikamana. Sasa hii familia ilikuwa na huruma. Wale watu walipopokea simu wakaambiwa ya kwamba ndugu yenu ameonekana kwa mahali ako na mgonjwa anakaa mahali fulani, waliweza kukuja. So wakati waliweza kukuja, niliweza kuitwa. Nilipoitwa nilienda pale nikakaa. Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi niliweza kuwauliza 1 2 3 4 5 6 7, tuelezee huyu ndugu yenu mnaikuwa mnaishi na yeye ache ama namna gani na anaitwa namna gani namna gani. Yule ambaye anasema ni ndugu yake na wanafanana ukweli ni mtu waliachana na yeye 1962. Huyu mwingine wa pili anasema mimi tumeachana na yeye miaka 42 iliyopita wakati tulikuwa tunazika mama. Yaani hapo kulikuwa na story. Tukamwambia sasa wacha tuende tuambie yule mzee ya kwamba nyinyi mmekuja ni ndugu zake, ili akuwe tayari asiwapokee na shock. So tulipofika pale tukamwambia kuna wageni wanakuja. Wale watu walipojiintroduce, walipoangalia ndugu yao vile anakaa na ile maisha anaishi, wale watu hawakuwa na rehema, hawakuwa na huruma, they had no mercy. Walisema tutakuja kumchukua wakati fulani. Afya ya mzee haikuendelea kuwa mzuri. Mzee aliendelea kutofika. Mzee aliendelea kutofika. Walipopigiwa simu, kwa sababu walisema wanaenda kujiandaa na wakatupea titi nzuri. Unajua sasa huyu mtu waliachana na yeye kabla Kenya haijapata independence. 1962. Huyu ndio waliachana na brother yake yule walitoka na yeye tumbo moja na papa moja. Na wanafanana. Wakatuahidi maneno mengi sana, lakini yule ambaye alikuwa anashughulikia huyu mzee kama jirani mwema, anampea chakula. Nikamwambia kama ningekuwa wewe singeruhusu watu watoke hapa, wangeenda na mtu wao. Jambo la pili, ningehakikisha hii maneno mpaka serikali imewajua na imewatambua kwamba huyu mtu ni wao. Akaniambia unajua sasa pastor, watu vile wameniambia, nimeona wameniambia ukweli. Wiki mbili baadaye walimwambia hapa tunaona kuna mvutano, hakuna mtu atakuja kuishi na hiyo. Alipoendelea kuwapigia simu, waliwaambia ya kwamba tunaona mna waste credit yenu kutupigia simu. Masiku yalipoenda yule mzee aliaga. Wale hawezi kumpokea. Why are you giving these stories, pastor? Mstari wa 3 katika kitabu cha Methali. Ili mtu wa Mungu aweze kutembea na Mungu, ili mtu wa Mungu aweze kutembea na Mungu, lazima aweze kushikamana na rehema na kweli. Sisifarakane nawe. May you not lose truth and mercy. Watu, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kizazi ambayo hakina huruma.
Hawatambui ndugu, hawatambui dada, hawatambui mama, hawatambui mzazi. Mtoto anaamuka anaua mzazi, mzazi anaua mtoto. Unapouliza haya yamekupata kwa njia gani, anakuambia ni anko aliweza kufanya haya, ni ndugu yangu amefanya haya, ni mama yangu, ni baba yangu amefanya haya. Lakini sisi wale ambao tunajua ukweli na Mungu hako pamoja nasi na tumekata kauli ya kutembea na Mungu, tunasema ya kwamba rehema na kweli zisifarakane nasi, sisikae mbali nasi, tuandamane na ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu ni neno lake, vile amesema katika neno lake, na tuweze kuwa na huruma na watu wengine, wale watu Mungu ameleta katika maisha yetu. Ametupea wazazi, ametupea watoto, ametupea majirani, ametupea marafiki. Lazima tuweze kuwa na huruma na watu wengine, maana hawa ndio Mungu aliumba kwa mfano wake, na hawa ndio Mungu anataka tuweze kuhubiria. Lakini watu wanafikiria kwa kukuwa na huruma, watu wanafikiria kwa kukuwa na ukweli ni kwa sababu ya faida wengine. Yule mtu ambaye ameamua kukuwa na huruma na watu wengine, Mungu wetu atamuonea huruma, Mungu wetu atamweza kumuonea na yeye huruma, maana kile mtu anachopanda ndicho anapovuna. Mtu anafikiria kwamba kuwa na ukweli, kusoma neno la Mungu na kujua ukweli ule uliomo ni faida ya watu wengine. Hapana, unajionyesha wazi kwa watu wengine ya kwamba uko tayari kuwa neno la Mungu. Mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri utakaposhikamana na rehema na ukweli. Mungu wetu aliye juu mbinguni ataweza kukupea kibali cha akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana asifiwe. Katika maisha haya tunataka tuweze kuwa sawa mbele za Bwana. Mungu anapotuangalia anasema, hawa ni wanangu, wananijua, wanatembea pamoja nami, wameshika ukweli wangu. Watu wanapotuangalia wanasema hawa ni watu wanamjua Mungu, wacha niwafuate, wacha niende mahali wanashiriki, wacha niende mahali wanasoma, wacha nisikie anasema nini. Ni kwa sababu Mungu ametupea kibali. Kibali kile tunatafuta mbele za Bwana, lazima tuweze kupiga hatua kushikamana na urehema na ukweli, maana Mungu wetu na Baba wetu hatatuacha wala hatatupungukia. Atatupea kibali mbele ya wafalme. Watu wanapolia kwa sababu ya gharika, watu wanapolia kwa sababu ya kiangazi, watu wanapolia juu ya uchumi, watu wanapolia kwa maneno yale ambayo yanawafinya, kwa sababu wewe umeamua kutembea na Mungu. Mungu anasema hapana, gharika kaa kando, mafuriko kaa kando, kiangazi kaa kando, njaa kaa kando, magonjwa kaa kando. Unapata kibali mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Mungu anakutetea. Ni kwa sababu tu umeamua, umesema Mungu, hata mimi nitatembea na wewe. Mimi nitashika rehema zako. Mimi nitashika ukweli wako. Na Mungu anasema kama hivyo ndivyo umeamua, nitakufaidisha. Watoto kutembea na Mungu, watoto wa Mungu kutembea na Mungu ni faida. Kutembea na Mungu ni faida kwetu. Kutembea na Mungu ni faida kwetu, sio faida ya watu wengine. Ni faida ya sisi wale ambao tumejua ukweli, wale ambao tumeweza kufahamu yale yaliyo mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Jambo lingine nataka nisungumusie ni ya kwamba katika kutembea na Mungu lazima ukweli wa Mungu ukuwe katika moyoni mwako. Ukweli wa Mungu ukuwe katika moyoni mwako. Let the truth in the Lord ikue katika moyoni mwako milele na milele. Watu wa kukue jua, kukue kianga, kukue mvua, kukue kubaya, kukue kuzuri. Watu wajue ya kwamba huyu mtu anampenda Mungu. Huyu mtu anafuatana na Mungu. Watu wanapokuambia umepitia haya, kama vile mke wa Ayubu alimwambia, mtusi Mungu ili Mungu aweze kukupiga ukufe. Ayubu alisema hapana, mimi nitaendelea kumsifu Mungu, nitaendelea kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tusome mstari wa 5, niko katika kitabu ya Methali. Mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Nchi utaweza tembea na Mungu ni kutegemea Mungu. Trust in the Lord with all your heart. You trust in the Lord. Kusema moyoni mwako wote, hapana.
Ninajua, lakini pasipo Mungu siwezi. Hivyo ndio Mungu anataka. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hutaweza, hutaweza. Kama unaweza, niambie nywele yako ni ngapi? Si hesabu, huwezi. Kama unaweza, angalia mgongo wako, huwezi. Na unabeba hiyo kichwa yako na hiyo nywele umeibeba tangu ulipozaliwa, lakini hesabu yake hujui. Lakini kuna mmoja ambaye anajua. Huyo ndio unastahili kuweza kutumaini. Wachana na akili zako. Lakini watu tumefanya vice versa. Wakati hukukuwa na kazi kanisani, hukukuwa na kozo. Lakini wakati Mungu aliendelea kukupanua ukapata kazi, tukakuombea promotion zikapanda, mshahara ukawa mnono, ukaanza kupata security, na hukukuwa na security wakati ulikuwa unakuja bila security kanisani. Tulipokuombea ukapata cheo, ukawa mbunge. Sasa unasema you must reach me through my PA. Imefika mahali sasa unasema ni mimi halafu Mungu. Utaratibu mzuri ni Mungu halafu wewe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23. Kitabu cha Yeremia mlango wa 9 na mstari wa 23. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisibu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bwana anajaribu kutuonyesha ya kwamba hakuna kitu kinastahili kitufanye tuweze kujiinua, lakini tuzidi sana kumtumaini Bwana, tunyenyekee chini ya mkono wake hodari. Watu wote waliokuwa wakimuinua Bwana, hata kama waliweza kuonekana ya kwamba wamepitia katika hali ngumu, Bwana aliweza kuwainua wakang'aa sana. Hata wale waliofikiria ya kwamba sasa ni wakati wao wa kuweza kufanya moja mbili tatu, wakati wowote waliweza kusema hapana, ni Mungu. Mungu ni mwaminifu. Kwa kuweza kutumaini Mungu, Mungu anakutengenezea njia mahali hakuna njia. Kwa kutumaini Mungu, wana wa Israeli unajua walienda wakafika katika mwisho wa bahari. Kama kuna jambo ninajaribu kuelewa, nasema maneno ya Mungu mimi siwezi kuyaelewa. Yaani hii ni bahari, na hapo ndio wanastahili kupita. Hawana boat, hawana meli, na lazima wafike ng'ambo ile ingine. Lakini walipofika pale, kwa sababu walitumaini Mungu, njia ilipatikana mahali haikuwa imeonekana njia tangu uumbaji wa dunia. Na hivyo na mimi na wewe tunapokubali kumtumaini Mungu, trusting God na moyo wetu wote. Mstari wa 6 katika kitabu cha Methali, tukirudi pale, inasema wazi ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeremia mlango wa 10 mstari wa 23. Tamalizia pale na Bwana atabariki sana. Kitabu cha Yeremia mlango wa 10 na mstari wa 23. Ee Bwana, Yeremia ni nabii aliweza kulilia wana wa Israeli sana. Yeremia ni nabii aliweza kuteseka kwa sababu ya wale watu walikuwa wanaongoza na wale watu walikuwa wanazungumzia, na mara kwa mara alipokuwa akiongea na Mungu, Mungu akimwambia hao wana wa Israeli wamefanya visivyo, ninataka kuweza kuangamiza. Yeremia alilia sana. Kwa hivyo wanatheolojia wanasema is a weeping prophet, ni nabii wa kulia. Lakini alipofika mlango wa 10 mstari wa 23 anasema hivi, Ee Bwana, najua ya kuwa njia za mwanadamu haimo katika nafsini mwake. Yaani vile mwanadamu atafanya kesho haiko katika nafsini mwake, imeshikiliwa na Mungu.
Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Mwanadamu vile utafanya miaka 20 ijayo, vile utafanya the last Sunday, hata vile unafanya next Sunday, sio wewe unayo huo uwezo. Aliye na huo uwezo ni Mungu. Kwa hivyo tunamtarajia Mungu na tunamwamini Mungu na tunamuomba sana ya kwamba Mungu wetu na Baba wetu katika maisha haya na katika shughuli zetu, jambo tunakuomba ni ya kwamba tusaidie ili tujue ni njia gani ya kutembea na wewe. Katika mstari wa 5 umetuambia kwamba tuweze kukutegemea wewe, tuweze kukutumaini wewe katika njia zetu na katika moyo wetu, na Mungu wetu na Baba wetu. Kwa kufanya hivyo, wewe utaenda kutufanyia maneno makubwa. Kuna umuhimu wa kuweza kutembea pamoja na Mungu. Wapendwa, katika nyakati hizi za Krismasi, katika nyakati hizi za kuvuka mwaka, ninajua kuna sherehe nyingi, ninajua kuna maneno mengi, ninajua kuna shughuli nyingi, lakini nimekuja kuwahimiza tusiweze kukosa kutembea na Mungu. Tunapokutana na watu wa jamii, tunapokutana na watu wa kanisa, tunapokutana na watu wa kijiji, wacha tusimame katika nafasi ya kusema sisi tunamjua Mungu na hata tuko katika kikao hiki kama mtoto wa hii familia, Mungu ako pamoja nami. Wacha Mungu aweze kutukuzwa mahali pale, wacha Mungu aweze kutumainiwa mahali pale, wacha Mungu aweze kuinuliwa mahali pale. Na kwa kufanya hivyo, ni wewe unajitengenezea mema kuwa kwako, ni wewe unaweza kujivutia kamba kwako, na Mungu hatatuacha. Ngawaje watu wataona ya kwamba tunafanya kazi mbaya, ngawaje watu wanaona ya kwamba tunafanya maneno hayafai, watu wameweza kutucheka tunapoona tukikimbia kanisani, tunapowaambia wacha tuende tukamwabudu Mungu, nao wanataka tuweze kuungana nazo katika shughuli zingine, wanaona ya kwamba yale tunafaa hayafai. Wacha sisi tufahamu ukweli uliomo ni ya kwamba maneno yale ambayo Mungu ametuahidia katika neno lake ni faida kwetu na yanatufaa katika maisha haya. Wacha Mungu atukuzwe katika maisha yetu, wacha Mungu aonekane katika biashara zetu, wacha Mungu aonekane katika jamii zetu, wacha mahali popote tunapoenda tutembee pamoja na Mungu. Yeye ni mwaminifu na ni wa haki, hata tuacha. Wanapofikiria ya kwamba elimu, wanapofikiria mali, wanapofikiria vyeo, wanapofikiria vitu zile zote, wanafikiria ya kwamba wanaweza, hawawezi. Lakini wale ambao tunajua ukweli, wacha tunyenyekee, tuseme Mungu, tunajua mahali umetuleta, tunajua vile umetushughulikia katika jamii zetu. Hakika tumeona ukitembea pamoja nasi. Tafakari maisha yako ulipokuwa mtoto mdogo, ulipokuwa mtoto mchanga, ulipokuwa katika maisha ya primary, ulipokuwa katika maisha ya secondary, ulipokuwa katika maisha ya biashara, ulipokuwa maisha ya hali mahali Mungu amekufikiza. Hakuna mtu mwingine ameweza kukufanya, akaweza kukushughulikia. Imemgharimu mkono wa Bwana. Maneno mahali yameenda vizuri, ni Mungu alikuwa anakuonekania. Wakati maneno yameenda vibaya, Mungu anakuinua, anakuweka mahali unaofaa. Wakati unapoona ya kwamba maneno ya kweli mbele ni giza, jinsi vile aliweza kushughulikia wana wa Israeli, akawa akatia njia mahali akawa kukuwa na njia. Mtumaini Mungu ndugu yangu, tembea na Mungu katika shughuli zako, katika nyakati, hata tunapokuwa likizo kama vijana, kama wanalika, wacha tu Ukristo wetu ionekane shuleni, ionekane nyumbani, ionekane tunapokuwa na wanalika. Ninajua hiki ni kizazi kibaya, kizazi ambaye hakina huruma, kizazi ambaye hakina heshima, lakini sisi wacha tukae tofauti. Yusufu alipokuwa mahali popote alipoenda, neno la Mungu linasema kwamba Bwana alikuwa pamoja naye. Kila chochote alipogusa kiliweza kufanikiwa. Alikutana na watu kule katika gerezani, wengine walikuwa ni wezi sugu, wengine walikuwa wamefanya maneno ya maajabu. Hakusema mimi ni mfungwa nikae kama wafungwa wengine. He stood tall, he stood firm, ili Mungu aweze kuonekana. Nasi mahali popote tulipo, katika biashara zetu, katika masomo yetu, katika hii wakati wa likizo, ninajua tumefurutwa sana, tumeonji sigara, tumeonji pombe, tumechingiza kwa maneno yasiyomtukuza Bwana. Lakini jambo nataka kukuhakikisha, unapogeuka na kusema Mungu, nitatembea pamoja na wewe, faida ni kwako. Mungu atakuneemesha, Mungu atakushughulikia, Mungu atafanikisha njia zako, Mungu atakufukuta machozi. Kuna mtu amelia sana kwa sababu ya yale maneno amepitia, ametusiwa, amedharauliwa, ameumizwa. Lakini siku ya leo, let us make a U-turn. Tuseme Mungu, tutatembea pamoja na wewe, turuhusu tuandamane katika njia zako.
Turuhusu Mungu wetu na Baba wetu tuweze kushikamana na rehema zako na ukweli wako. Turuhusu Mungu wetu na Baba wetu tuweze kukuamini na kutumainia wewe katika maisha yetu, nasi tutakuwa washindi. Ni kwa sababu Mungu wetu hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni mwalimu wa walimu, yeye ni mkuu wa wakuu, yeye ni mshindi wa washindi. Yeye anapigania watu wake na ushindi unaonekana. Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunalinua jina lako. Asante kwa sababu umetembea pamoja nasi. Umbali umetufikisha katika mwaka huu wa 2023, ni neema yako. Kama watoto wako tunaomba Mungu wetu na Baba wetu tusaidie kujua kutembea pamoja na wewe. Kutembea pamoja na wewe ni faida kubwa. Wazee wa imani walitembea pamoja na wewe Baba, walionekana wakiwa na ushindi. Wamama wa imani walitembea pamoja na wewe, wakaonekana wakiwa na ushindi. Na kizazi hiki cha kanisa tunaomba Mungu wetu na Baba wetu, wakubwa kwa wadogo, kwa neema yako tupe moyo wa kukumbatia, wa kukualika, ili tutembee pamoja nazi. Baba, tusikuaibishe, maana umetupea maisha haya ili tulitukuzwe neno lako. Tunajua kwamba mwovu shetani anatuandama usiku na mchana, atufurute katika upande yake, tutende visivyo, tukane imani. Baba, tushikamane na njia zako, lakini wewe uliye mwema, tunaomba nguvu, tunaomba ushindi, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kutengwa na wewe, tunaomba Mungu wetu na Baba wetu utushike mkono, tukufuate, tutakuwa na ushindi. Kuna mmoja ako hapa anasema, Pastor, nataka niweze kuokoka ili ndio niweze kutembea pamoja na Mungu. Ukweli ni ya kwamba lazima ukiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, ndio utaweza alika Roho Mtakatifu ndani yako, ndio Mungu ataweza sema wewe ni mtoto wangu, kuja nitembee pamoja na wewe, kuja tutembee pamoja. Kwa hivyo nasema, Pastor, nimesikia neno la Mungu, nataka kutembea na Mungu. Hatua ya kwanza lazima uokoke. Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yote amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Kuna mmoja anasema, Pastor, nataka niweze kuokoka. Mimi peke yangu ndio naangalia, sisi wengine tukiwa tumefunga macho. Asante kwa hiyo mkono. Asante kwa hiyo mkono. Kuna mwingine? Weka hiyo mkono chini. Kuna mwingine? Asante, nitakusaidia katika hali ya wokovu. Ndugu, usiende nyumbani. Tukimaliza ibada, tafadhali naomba unione ili niweze kuongea na wewe. Tunapokuwa katika hali ya kuomba, kuna mmoja anasema, Pastor, niko na hitaji. Nimetembea na Mungu na niko na kiu ya kutembea na Mungu, lakini maisha yangu, afya yangu, uchumi wangu, kazi yangu, biashara yangu imekuwa mzito, siwezi beba ili nitembee na Mungu. Tuipeane kwa Mungu atubebee, kwa sababu tumeamua kutembea pamoja na yeye. Ni jambo gani ungesema hili ni zito mchungaji, nataka kulipeana kwa Mungu ili tutembee pamoja na yeye, atatubebea. Yeye ni mwaminifu, hakuna jambo linalomshinda. Inua mkono wako juu, nitaomba pamoja na wewe. Asante. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, hawa watoto wako wanakupenda, wameacha kazi zao na shughuli zao, wameingia katika nyumba yako na wamesikia neno lako. Baba, wameinua mkono kama ishara ya surrender ya kwamba wanataka waweze, wamependa kutembea na wewe, na sasa kuna jambo ambalo wanaona liko ngumu na wanajua hawawezi beba, lakini wakupeana kwako liko rahisi. Kuna mmoja ameinua mkono yake kwa sababu ya afya yake. Baba, ninamuombea, msaidie kubeba huo mzigo. Kuna mmoja ameinua kwa sababu ya jamii yake. Asante kwa sababu utambebea hiyo mzigo. Kuna mmoja ameinua juu ya kazi. Asante kwa sababu utambebea hiyo mzigo. Kuna mmoja ameinua kwa sababu ya fedha. Asante kwa sababu utaenda kumfanikisha. Kuna mmoja ameinua kwa sababu ya nchi. Baba, asante kwa sababu utaenda kumtendea nchi bila nataka. Kuna mmoja ameinua juu ya kanisa. Asante kwa sababu utaenda kumfanyia hivyo. Kuna mmoja ameinua kwa sababu ya watoto wake. Kuna mmoja ameinua kwa sababu ya mke wake, kwa sababu ya mume wake, kwa sababu ya wazazi wake. Ninaomba Mungu wetu na Baba wetu, wewe unajua hata hesabu ya nywele yake, jinsi vile ameinua kwa siri, na unajua hilo jambo ambalo limefanya ameinua mkono. Ninaomba Mungu wetu na Baba wetu, jinsi vile umetembea pamoja naye, Na leo hii tarehe 10 Disemba 2023 amepeana hiyo mzigo kwako. Kutoka leo na kuendelea, wacha aseme alipokuamini Baba ulimtendea na amekuona ukitembea pamoja naye, kwa sababu alikuwa mgonjwa ukamponya, kwa sababu alikuwa hana ukampea, kwa sababu alikuwa anahitaji amani ukampea, kwa sababu alikuwa anataka hili ukamtendea, kwa sababu ya utukufu wako. Uinuliwe, uhimidiwe, na ni mambo machache nikiamini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki sana.
36. Uko ready? 36 ready? Uko ready? Mwokozi
Sina uweza kulipa deni ya upendo, bali Yesu najitoa, nitumike kwako. Mwokozi nisaidie, niwe mwaminifu utakapomiliki juu, Bwana